Mchezo ulikuwa vizuri. Tatizo ni tumeanza mchezo tunacheza taratibu sana, tukarahisisha timu ya taifa kutuziwia juu tulikuwa hatuongezi intensity wala rhythm kwa wakati tukifika kwenye half ya kwao, na ikatupa shida ku create ma opportunities, lakini tukafunga goli la kwanza. Kipindi cha pili dakika naweza sema kama 20 25 za mwanzo zilikuwa vizuri juu tulikuwa tunacheza na intensity na tuna vary attacking zetu. Tumepata opportunities karibu ine tano za kufunga magoli, tukatumia moya. Ni mechi ya kwanza na tunaona kama ilikuwa mechi nzuri. Hivi tunaenda kujiandaa kwenye mechi ya kufuata.
Umeshinda mchezo wa kwanza, lakini unawazungumzia wachezaji wako.
Wamecheza vizuri, wamecheza vizuri. Ni timu unaona kama wanajituma, unaona kama kipindi cha kwanza dakika za mwanzo walijitahidi kufunga njia zote za kupita, lakini kuna wakati juu unakimbia sana nyuma ya mpira, nguvu zinapungua, lakini unaona kama ni timu nzuri yenye na vijana wanajituma, na pia nawaza kama kwenye ligi watakuwa vizuri.
Mchezaji wangapi katika wapinzani wako ambao wewe hakufurahishi wa timu
Nawaza kama kuna striker mfupi walikuwa naye kwenye mbele, alikuwa mchezaji anajitahidi kufanya movement wakati wa wenzake wana mpira. Nakutana saa moja pasi hazimfikia, lakini unaona kama yeye anakupatia options za kumupasia.
Matokeo ya ushindi wa 2-0 yana maana gani kwa Yanga katika michuano ya Kombe la Mapinduzi?
Ni vizuri kwanza vizuri kwenye mechi ya kwanza, juu unajua kama uko kwenye group mko watu watatu mnacheza mechi mbili tu. It's very important ya kufunga mechi ya kwanza juu uhakikishe kama unaenda kwenye mechi ya pili hauna pressure kubwa ya matokeo, lakini tuna imani kama tunaenda kwenye mechi ya pili tutakuwa vizuri zaidi.
Umefanya majaribio ya maingizo mapya mengi, pengine wamekupa kile ambacho kama kocha ulikihitaji kutoka kwao?
Hawawezi kunipa kile chenye nahitaji juu wamefanya mazoezi siku moja na wengine, na tuna miezi kama 4 na wengine tuko tunatumika pamoja, lakini naweza sema kama impression ya kwanza ni nzuri na tunaona kama wataingia kwenye mfumo wa timu bila tatizo.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Ah, sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha advertising.
Ah, utaua bwana. Na hii yote kutokana nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Ah, wewe.